Watu wa Mungu, tunachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika fundisho ambalo tutakuwa nalo jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Mungu ni mwaminifu, ametulinda, ametubariki wiki nzima na imempendeza tuwe hai ili kwamba tuweze kulitukuza jina lake. Ametulinda siku sita za kazi. Imempendeza tena tuweze kukutanika ili watu waweze kusikiliza neno la Mungu, kuomba na pia kufuatilia mafundisho mbalimbali watumishi wa Mungu wanapoendelea kutoa mafundisho mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Leo nimeona ni vyema niweze kuzungumzia swala lote ambalo linahusika na mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Swala hili nzima ambalo linahusu the plan of salvation, vile ambavyo Mungu alikuwa amelizungumzia katika neno lake tangia mwanzo, lilikuwa linahusisha kitu gani na Mungu alikuwa na mpango gani hasa baada ya Lucifer kuweza kuanguka kutoka dhambini na kuingia katika dhambi na kuingiza ulimwengu wote katika uasi. Mungu alikuwa na mpango upi? Hili ni swala ambalo lazima liweze kujibiwa na lazima watu waweze kuwa na uangalifu mwingi tunapoingia katika subject hii. Biblia inasema katika Amos sura yake ni ya 3 aya 7, inasema hakika Bwana Mungu hatatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hivyo Mungu lazima afunue siri. Hata kama ni mpango wa wokovu, lazima Mungu afunue hiyo siri. Na haya ni mambo ambayo Mungu amejaribu kuyaweka katika maandiko kupitia vinywa vya manabii tofauti tofauti, kupitia ndoto, kupitia maono, na yamenakiliwa kwa sababu ya kutufundisha sisi tunaoishi kipindi cha mwisho ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Kabla hatujaendelea sana, nataka tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu, umetujalia neema jioni ya leo ikiwa ni Sabato takatifu, ili tukusanyike kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Kuwa pamoja nasi, tuongoze katika kweli, mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Asante kwa kutulinda wiki nzima, umetubariki, umetuelekeza, umetuongoza. Kuwa pamoja nasi katika somo hili hadi mwisho, kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Asante watu wa Mungu, karibuni sana. Katika Biblia Mungu amefunua mpango wa wokovu, the plan of salvation. Na hili ni jambo ambalo lazima liweze kueleweka na kila ambaye anaamini ya kwamba Mungu amezungumza na vinywa vya manabii na mitume, hasa baada ya Lucifer kuasi. Lucifer alipoasi, inamaanisha ya kwamba Mungu alizindua mpango wa wokovu, the plan of salvation. Na Amos amesema Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwafunulia manabii siri zake, siri za mbingu. Yesu alipokuja duniani alizungumza kwa mifano, alikuwa anafunua siri hizo za mbingu. Hiyo ni Mathayo 10:34. Inasema wakaja wanafunzi wake wakamuuliza, mbona ama kwa nini unasema nao kwa mifano? Yesu akajibu akasema, kwa sababu mumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, the mysteries of the kingdom of God. Siri hizi ndizo siri ambazo tunazungumzia, inaitwa the mysteries of the kingdom of God. Na ukirudi usome kitabu cha Warumi, Romans chapter 12 verse 25, hebu nione pale. Nataka kujenga hii mada vizuri ili tuweze kueleweka. Warumi, Paulo anasema kuhusu siri hii ambayo ni mpango wa wokovu, the plan of salvation. Nitaweka tu pale kidogo ili tuweze kueleweka tunasema nini. Nitatumia hard copy ya Biblia yangu, ninayo hii. Kwa hivyo nafikiri hata wewe uko na Biblia yako. Tuende polepole katika Biblia na tujifundishe kufunua Bible. Tutakuwa ni watu ambao wako na ukweli wa maandiko imezungumzia. Unaposoma Warumi sura ya 10 na ngapi ile? Warumi 13, acha nifike pale nione kama iko pale. Paulo anazungumzia siri hii.
ambayo imefunuliwa kwa watakatifu kipindi cha mwisho. Mungu alikuwa ameisitiri, na siri hii inafunguliwa ndani ya Kristo. Naona Warumi amezungumza katika kitabu cha Warumi na pia Wakolosai. Wacha nisome Wakolosai maana hiyo ndio inajulikana kwa haraka. Kolosai 1:26. Colossians chapter 1 verse 26 inasema hivi. Inasema na siri ile ambayo imefichwa kutoka vizazi hata vizazi, lakini sasa imejulikana kwa watakatifu, ambayo Mungu alidhihirisha. Ni ipi utajiri wa utukufu wa siri ile katika mataifa, ambayo ni Kristo ndani yetu, tumaini la wokovu. Anasema Kristo ndani yetu, tumaini la wokovu. Hayo ni maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo tunazungumzia siri ya mpango ya wokovu, Christ in you, the hope of glory. Napiga hatua kuangalia. Ndio naona siku moja wakati huyu anaitwa Yakobo. Yakobo alipoenda kupumzika usiku, katika Genesis chapter 28 anaonyeshwa vile ambavyo Mungu aliweka mpangilio, inaitwa the plan of salvation. Plan of salvation. Network inaweza kuwa na matatizo kidogo, lakini tutang'ang'ana tu, watu wa Mungu. Mpango wa wokovu vile ambavyo uliwekwa, Mungu akamfunulia Yakobo. Hili ndilo jambo nataka tuelewe ya kwamba Lucifer alipoasi kutoka mbinguni, kitabu cha Isaya kinasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, Isaya 14 verse 12. Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima mtakatifu wa Bwana, katika pande za mwisho za kaskazini. Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo kwa kweli ni ya kwamba Lucifer alitaka kujifananisha na Mungu, Mungu akamfukuza. Ndio naona shetani anapoingia duniani tayari mpango wa wokovu umepangwa. Na huu mpango wa wokovu unafunuliwa kwa Yakobo. Yakobo anaonyeshwa vile ambavyo Mungu atahusika vikamilifu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Yakobo anaonyeshwa katika ndoto, Genesis 28. Hii ni ndoto ambayo tumekuwa tukiangalia sasa ni kwa muda, lakini vizuri tuweze kurudia pale niweze kuchukua mambo mawili matatu. Genesis 28. Network. Kubali. Network. Genesis 28, Yakobo 28. Haya. Nafikiri tuko sawa. Yakobo 28, Genesis 28. Mwanzo 28, Mwanzo 28. Mwanzo 28 nasema mstari wa 10, Yakobo akaondoka kwenda Beersheba, naye akaenda mpaka Haran. Naye akafika mpaka mahala akakaa huko usiku kucha, kwa sababu jua ilikuwa imekwisha kutua. Naye akachukua jiwe katika mahala hapo akaweka chini ya kichwa chake, naye akalala mahala hapo ili alale usingizi. Naye akaota ndoto Yakobo, na tazama ngazi ambayo ncha yake ilikuwa katika ardhi, na ncha yake ilikuwa imefika mbinguni, nayo ilikuwa imewekezwa katika ardhi. Na tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu ya ngazi hiyo. Na tazama Bwana alisimama juu ya ngazi akasema, mimi ndimi Bwana wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Mungu akajitambua akiwa juu ya ngazi, huyu ni Mungu Baba. Yakobo amelala usingizi, anaonyeshwa ndoto ya ndoto zote, the dream of dreams. Anaonyeshwa ngazi ambayo imekamata mbingu, Imekamata ardhi, na anaona malaika wanapanda na wanashuka, na anaona Mungu Baba juu ya ngazi akizungumza na Yakobo. Ni swala ambalo limegonga watu vichwa sana, ya kwamba katika mpango wa wokovu Mungu anaonyesha katika ndoto. Amosi anasema Bwana Mungu hatatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Yakobo anaonyeshwa ngazi, na ukisoma Yohana 1:51 ukifika pale Yesu anazungumza na Nathaniel, anasema ninakuambia utaona mbingu zimefunguka, zimefunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo tayari kupitia maneno ya Yesu, ngazi ni yeye mwenyewe. Yakobo anaonyeshwa ngazi, maana ukiondoa ngazi Yesu hakuna mpango wa wokovu, there is no plan of salvation. Lakini point muhimu ni ya kwamba Yakobo anaonyeshwa katika maono au ndoto, mpango wa wokovu unahusisha ngazi ambayo ni Yesu, unamuhusisha Mungu Baba akiwa juu ya ngazi, na inawahusisha malaika, God, Christ and angels. Mpango wa wokovu unawahusu hao. Hao ndio wamejitoa kwa sababu ya kusaidia wanadamu kuondoka katika dhambi. God, Christ and angels. The plan of salvation, inarudia, inahusisha God, Christ and angels. Baba, Mungu Baba, Yesu mwanawe na malaika watakatifu. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana, hata Lucifer mwenyewe alikuwa anajua. Kwa sababu nini? Kwa sababu wakati ulimwengu kabla hujaingia katika uasi, walijua ya kwamba malaika wa Mungu atahusika pakubwa kutembea pamoja na wanadamu, kuwashauri, kuwaongoza katika hatua za salama, kuwaelekeza katika njia ambazo ni za kweli. Wangehusika pakubwa 100%. Hata baada ya dhambi kuingia, ndio unaona tunakuta shetani anadai ulimwengu ni kwake. Wakati wana wa Mungu wanakuja kulidhihirisha mbele za Mungu katika Ayubu 1, wana wa Mungu hapa maanake ni wawakilishi wa mbingu ambazo hazikuingia dhambini. These are representatives from the unfallen worlds, wawakilishi wanaenda kuwakilisha mbingu zao wakipeleka ripoti. Hiyo ni Ayubu 1:6. Kwa nini tunasema mbingu ambazo hazikuingia dhambini? Yesu tayari ametuambia katika methali au mifano aliyotumia, mtu mmoja alikuwa na kondoo 100 katika Luka 15, mmoja akapotea jangwani, ataacha wale 99, ataenda kumtafuta aliyepotea. Lakini maandiko haijasema aliye. Luke chapter 19, Luka 19 mstari wa 10 inasema, kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kile kilichopotea, that which was lost. Unaona? Kwa hivyo kuna ile dominion, umiliki wa ulimwengu huu. Shetani alipomnyang'anya Adam kama baba yetu wa kwanza ambaye alikuwa awe mwakilishi wa dunia hii mbele za Mungu, alipomnyang'anya akadai ni yake. Ndio unaona wale wana wa Mungu wanapoenda kujidhihirisha mbele za Mungu, shetani naye akaja. Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Si nimetoka kwangu kuzunguka zunguka. Sikiza, twende Ayubu nikuonyeshe kitu kuhusiana na malaika wa Mungu. Najua networks huenda si nzuri sana, lakini kuna jambo tu nitataja, alafu tutaona vile mambo itakavyokuwa katika Ayubu. Job chapter 1 inasema mstari wa 8, naye Bwana akamwambia Shetani, acha nianzie mstari wa 7. Naye Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Naye Shetani akamjibu akasema, kwa kutembea, nimetoka kutembea huku na kule duniani. The Lord. Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth. Nimetoka kutembea tembea duniani, to and fro, going to and fro. Kuna kitu ambacho Lucifer alijua, shetani na malaika zake, hata baada ya kufukuzwa, ya kwamba wale wanatembea to and fro in the earth, hiyo ni kazi ya malaika. Wale wanatembea tembea duniani kote ndio pelekee Mungu ripoti, ni malaika.
Kamata hiyo point. Hiyo ndiyo siri iko pale katika Ayubu 1. Going to and fro, kutembea huku na kule duniani ni kazi ya malaika, na lazima wapande mbinguni wapeleke ripoti. Ndio sababu lazima wamehusika katika mpango wa wokovu. Shetani akasema, nimetoka kutembea tembea duniani, huko ni kwangu. Running to and fro, nimetoka kutembea kwangu duniani. Unaona? Kwa hivyo katika ngazi ya Yakobo tunaona malaika wanapanda na wanashuka. Tunaona wanapanda na kushuka kwa mamlaka ama command ambayo Yesu anapeana. Yesu ndiye ngazi ambayo malaika wanatumia kutembea. Tunaweza kusoma hili ndani ya Biblia tuweze kuona ya kwamba mwana-kondoo aliyeonekana na Yohana katika kitabu cha Revelation, twende pale. Revelation chapter 5. Ufunuo sura ya 5, Revelation chapter 5. Fungua nikuonyeshe. Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kutuma malaika watembee tembee duniani, na kuna sababu. Kuna sababu mpango wa wokovu unamhusisha Yesu, malaika na Mungu Baba. Watatu. There are three that bear record in heaven. Nakuja pole pole. Kuna watatu wanaoshuhudia mbinguni, lazima malaika wapande washuhudie kwenye vitabu vya mbingu. Yesu yuko mbinguni, yeye ndiye anaandika kitabu cha uzima na anashuhudia matendo ya wanadamu, maana malaika wamekuja wakarekodi, na Mungu Baba yuko pale, kwa maana wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Ieleweke, ndio sababu kitabu cha 1 John chapter 5 verse 7, hiyo andiko it is not authentic. Sababu yule mwenye alia, kwanza nitakuja hapo saa hii nionyeshe vile hilo andiko si la kweli. Na scholars wote, all theologians and scholars agree that 1 John 5:7 is not authentic. Na nitatumia hii Biblia kuonyesha si authentic. Tayari Yakobo katika ndoto yake wakikutana na Yohana 1 John 5:7, John wakutane na Jacob. Jacob aulize John, ama John aulize Jacob, wangapi wanashuhudia mbinguni uliona kwa ile ndoto? Jacob atasema niliona malaika wanapanda wanaenda kushuhudia na wanarudi. Na nikaonyeshwa Yesu ndiye ngazi. Maana Yesu amekamata mbingu, maana yake anashuhudia huko na duniani pia ametukamata. Na nikaona Mungu Baba ako mbinguni anashuhudia. Kwa hivyo Yakobo atasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Yesu na malaika watakatifu. Alafu Yohana anakuja kusema kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni, Baba, Neno Yesu na Roho Mtakatifu. Unaona? Sasa tayari wamegongana. Sasa nani anasema kweli? Nani anasema kweli? Tutauliza Yohana katika vitabu alizoandika mwanzo. Tutauliza saa hii, lakini kwanza Revelation chapter 5 verses number 6. Kwanza, first things first. Revelation chapter 5 verses number 6. Hii mada tutarudia mpaka kiama. Ya vile watu hatuelewi. Revelation chapter 5 verse 6. Fika pale. Revelation chapter 5 verses number 6. Bwana awabariki sana. Inasema hivi: nikatazama na kumbe katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee 24 amesimama mwana-kondoo kana kwamba amechinjwa, akiwa na pembe saba. Mwana-kondoo alikuwa na pembe saba na macho saba. Kamata hiyo point. Mwana-kondoo Yesu anaonekana akiwa na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa kutembea tembea, kutembea tembea huku na kule duniani. Macho saba ya Mungu yaliyotumwa ni ya Mungu, lakini Yesu ndiye anayo anayatuma macho saba ya Mungu. Sasa hizi macho saba za Mungu maana zinatumwa kutembea tembea na zinarudi kuripotia Mungu. Hizi macho saba ambazo ni roho saba. Saba ni nambari ya ukamilifu. Macho ya Mungu ya ukamilifu inatumwa na Yesu duniani. Hii macho yake ambazo ni roho. Roho, they are spirits that are sent forth. Ni roho ambazo zimetumwa. Ni nini hizi? Maana hapa ndio tunaangalia Yakobo aliona malaika wanapanda na wanashuka. Roho saba, roho za Mungu ni malaika zake. Waebrania 1:13. Fungua nikuonyeshe. Na hao lazima washuhudie mbinguni. Nitakuonyesha hapa malaika wanashuhudia kabisa, wanaandika. Wao lazima washuhudie mbinguni. Nitatoa maandiko kadhaa kuonyesha hiyo. The subject of my presentation inaitwa The Plan of Salvation, mpango wa wokovu. Washuhudiao mbinguni ni akina nani? Ni nani washuhudiao mbinguni? Kuna Kulingana na Biblia, manabii wote wameandika ni nani wanaoshuhudia mbinguni. Kabla ya andiko ambalo liliongezwa katika Biblia, ambalo roho nabii haijawahi kutumia, natumika leo. Kwanza, macho ya Bwana, roho saba, roho za Bwana ni akina nani? Maana ndio wanatumwa kutembea tembea. Inasema katika Hebrews ama Ibrania sura yake ni ya kwanza. Hebrews chapter 1. Ibrania 1, tunaendelea kusoma taratibu. Inasema Ibrania 1 inasema mstari wa 13, lakini kwa ajili ya malaika yupi aliyesema kwa wakati wote, kaa mkono wangu wa kuume hata nikaweke maadui zako chini ya miguu? Kwa malaika yupi aliyesema hivyo? 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa, unaona, kuwahudumia wale watakao kuwa warithi wa wokovu? Kwa hivyo katika mpango wa wokovu wale wanaotumwa roho watumikao ni malaika, maana lazima wapande na washuke. Wanaitwa recording angels. Kazi yao ni kurekodi dhambi za wanadamu. Kazi yao ni kurekodi ushindi wanadamu wamepata. Kazi yao ni kurekodi wale wanakubali ukweli na kutembea katika nuru. Kuna vitabu vya kumbukumbu. Hiyo ni kazi ya malaika. Malaika pia wanaandika dhambi za watu ambao wanatenda dhambi kwa siri, kwa uwazi na hawatubu. Hiyo ni kazi ya malaika. Wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Kwa lazima tuweze kukubaliana na Biblia. Biblia inasema Yakobo aliona Baba, akamwona Yesu na akaona malaika watakatifu. Ni ukweli malaika wanashuhudia. Kwa nini washuhudie malaika? Katika ndoto ya Yakobo, kwanza tujenge imada vizuri. Tuende Yeremia sura ya 2 tuonyeshe ya kwamba dhambi zinaandikwa. Alafu pia tusome Mathayo tuone malaika wanashuhudia mbele za Mungu kivipi. Wanashuhudia, kushuhudia. Hata Yesu anatuambia wanaenda kushuhudia. Tungesoma ya Yesu kwanza. Hebu turudi kitabu cha Luka, Mathayo 18:10. Acha nione. Ama ni Luka 18. Nitafika kwa haraka. Wewe fungua tu Biblia yako. Inasema katika Mathayo, Matthew chapter 18. Acha nione pale kwa haraka, Mungu atukuzwe. Matthew chapter 18 verse 10. Msikilize Yesu. Yesu amejenga hoja, msikize. Anasemaje? Inasema jilindeni nafsi zenu, take heed, ili kwamba msije mkawakosesha mmojawapo wadogo hawa. Kwa maana ninawaambia ya kwamba kule mbinguni malaika wao siku zote ama daima hutazama uso wa Baba yao aliyeko mbinguni. Malaika wao. Kwa hivyo wale ambao wanaamini tusiwakoseshe. Maana wako na malaika. Malaika wanaitwa recording angels. Tukiwakosesha malaika wanakwenda mbinguni, wanatazama uso wa Baba, wanawakilisha kesi hiyo mbinguni, wanarejea. Kwa hivyo wale wanaoshuhudia mbinguni tunaona ni malaika, lazima wapande, lazima warudi. Hata Yeremia anasema katika Yeremia sura yake ni ya 2. Yeremia chapter 2. Fungua kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 2. Yeremia chapter 2. Yeremia, fungua pale, tasoma kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 2. Mpango wa wokovu. Ni nani washuhudiao mbinguni katika mpango wa wokovu? Yeremia chapter 2. Jeremiah chapter 2 verses number 22 inasema, ijapokuwa umejiosha kwa magadi hata kujitia sabuni nyingi, walakini dhambi zako zimeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Dhambi zimeandikwa na nani? Hapa kuna recording angels, kuna malaika lazima wapande mbinguni, lazima kuwe na vitabu, vitabu vya dhambi ambazo wanadamu wanatenda, kumbukumbu za dhambi, vitabu vya kumbukumbu vya matendo ya haki ya watakatifu, vitabu ambavyo viko mbinguni. Lazima malaika wapande na washuhudie hayo mambo. Ndio naona wakati wa hukumu mambo hayo yataletwa hukumuni. Biblia inasema katika Mhubiri 12:13 inasema kwa maana Bwana ataleta hukumuni kila tendo na kila kazi ambazo wanadamu wanatenda duniani, likiwa la siri la uwazi, likiwa njema au baya. Maana kuna malaika wanapanda na kushuka. Kwa hivyo wanaenda kushuhudia na wanarudi. Hivyo ndivyo maandiko yanavyofundisha.
Tunapoangalia mpango wote wa wokovu. Sasa tunarudi katika Biblia kuweza kuangalia. Yesu mwenyewe anasema. Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha, acha tufike pale. Yohana, sikiza Yesu. John chapter 5. John chapter 5. Yohana sura yake ni ya 5. Yakobo aliona ngazi Yesu, alimuona Mungu Baba na akaona malaika ndio wanapanda kushuhudia na kushuka. Tumuulize Yohana kabla hajaandika Yohana wa kwanza, alikuwa ameandika nini? John chapter 5. Na nataka tutoe ushahidi wa maandiko uweze kutuweka sawa. John chapter 5 verses number 36. John chapter 5 verse 36 inasema, tasoma 36 na 37, inasema, lakini mimi niko na ushuhuda mkuu. I have a greater witness kuliko ile ya Yohana. Kwa maana kazi ambazo Baba amenipa kutenda ama kumaliza, kazi hizo ambazo ninatenda ndizo zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Kwa hivyo Yesu anasema kazi zinashuhudia, the works. Okay? Zinashuhudia. Wale wanasoma leo unabii. Yesu anasema kazi zinashuhudia. Miujiza zinashuhudia. Dada White anasema katika Desire of Ages 112 ama ni 114 paragraph 2, anasema all the miracles, anasema the angels of God are ascending and descending. They are ascending bearing the prayers of the needy. Malaika wa Mungu wanapanda wakibeba na kuchukua maombi ya watakatifu to the Father above. And they are descending bringing blessing, wanatuletea roho ya Kristo, blessing, comfort and peace to the afflicted and the sorrowing. Wanatuletea faraja, comfort, comforter, wanatuletea faraja, wanatuletea comfort. Okay? Alafu anasema all the miracles of Christ, miujiza yote ambayo Yesu alifanya, kazi ambazo zinamshuhudia Yesu. Sikiza vizuri. All the miracles of Christ were done by the power of God through the ministration of holy angels. Ati miujiza yote aliyofanya Yesu ilifanyika kwa uwezo wa Mungu kupitia huduma za malaika. Kazi ambazo nimezifanya mimi zinanishuhudia. Kazi hizo ziliwezeshwa, Yesu aliwezeshwa kufanya kazi hizo kupitia huduma za malaika watakatifu. Hiyo ni roho nabii inatuambia, na ni ukweli. Ni ukweli, maana Wayahudi wanaenda kusema, hizi kazi unafanya kwa uwezo wa Beelzebub, malaika wa giza. Kumbe walijua. Walijua, walikuwa wanasema malaika wa Mungu ni malaika wa shetani. Yesu amefanya miujiza kwa uweza wa malaika wa shetani, Beelzebub. Hiyo ni Mathayo 12. Walikuwa wanakataa kitu kinaitwa the ministration of holy angels. Walikuwa wanapinga ushahidi huo ambao walijua tangu zamani ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Wokovu, the plan of salvation. Hiyo ni Psalms 34 verse 6. Malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Katika mpango wa wokovu wanahusishwa, lazima washuhudie mbinguni. Unaona, Yesu anasema kazi zinanishuhudia. Kazi zilifanyika kwa uweza wa Roho ya Mungu kupitia huduma za malaika, ndio alimimina Roho. Kwa hivyo malaika wa Mungu alihusika. Hiyo ni Yohana ameandika. Mstari wa 37 inasema, na Baba mwenyewe aliyenituma pia amenishuhudia. Sauti yake hamujaisikia popote wala kuona mfano wake. Ati Baba ananishuhudia. Naona? Kazi zangu zinanishuhudia. Naona? Alafu wanarudi kusemaje? Anasema katika Yohana 5, kazi zake zinamshuhudia yeye mwenyewe anajishuhudia. Alafu kwingine kuna andiko moja la mwisho Yesu anasema amen amen. Anasema katika 37, 38, alafu anasema katika 30 na ngapi hiyo? Naona. Kwa hivyo Yesu amesema tayari. Kuna andiko hapa. Acha nilitafute polepole katika Yohana 5. Amina, amina. Ndio hiyo utaipata baadaye. Asante. Kwa hivyo tayari tunaona katika Biblia, ukianza kuangalia katika Biblia manabii waliandikaje? Manabii walisema kuanzia Yakobo. Yakobo anasema Baba, Yesu na malaika watakatifu wanafanya hiyo kazi ya kusaidia wanadamu na kujaribu kuwaleta waweze kuelewa Mungu anasemaje. Ndio unaona katika Bible wamehusika pakubwa, na popote malaika wa Mungu wanashuka duniani huwa wako na mpango wa kuwasaidia wanadamu kupokea roho ya Kristo. Na Lucifer alijua jambo hili alipokuwa mbinguni, alikuwa mti wa mafuta ya Mungu. In fact, tuende kitabu cha Zekaria, sura yake ni ya 4, Zekaria chapter 4. Zekaria, tuende in the Old Testament, Zekaria chapter 4. Nataka nionyeshe jambo pale kidogo tunapojenga hii mada. Zekaria chapter 4. Fungua Bible. Zekaria chapter 4. Zekaria. Kifika pale tusome pamoja. Ninatumia hard cover Biblia hapa. Fika pale Zekaria, tusikuwe na haraka. Ndio hii. Mimi nimefika kwa Zekaria, sura yake ni ya 4. Inasema hivi, niko na King James Bible Version. Najaribu kutafsiri nikisoma kwa haraka. Inasema ndio hiyo. Inasema ndio hiyo. Mstari wake ni wa hata kusoma verse 14, kusoma verse ya mwisho, anaanza kuonyeshwa the two anointed ones, watiwa mafuta wawili. Unajua kuna jambo ambalo watu hawajui. Wakati Lucifer aliasi akafukuzwa, Gabriel akawekwa pale. Baadaye Mungu anaweka malaika wawili, makerubi wawili, mmoja upande huu wa kiti cha enzi na mwingine pande hii. Wanaitwa watiwa mafuta wawili, the two anointed ones. Na hili ni jambo watu wanafaa kusoma wajue. Tunafaa kusoma tuweze kuelewa. Na Bible inasema, ndipo akaniambia verse 14, hawa ni watiwa mafuta wawili wanaosimama mbele za Bwana wa dunia yote. Wanasimama wakifanya nini? Hao watiwa mafuta wanatokanga hapo, na hiyo mafuta wako nayo inaenda aje? Na mafuta ni nini? Mafuta ni roho. Sasa hawa watiwa mafuta wawili, makerubi wawili, malaika hawa hawatoki pale. Sasa hawa ambao wanapanda na kushuka ndio wanaleta hii mafuta, wakipanda wanachukua nyingine, wanaleta kumiminia watu, wanapanda wanashuka. The angels of God, they are ascending, they are descending to bring to us the spirit and the power of Christ, wanatuletea. Unaona? Alafu inasema katika Zechariah chapter number 2, chapter 4 inasema, and the two olive trees, verse 3, by it, kukawa na mizeituni miwili, mmoja upande wa kushoto na mmoja upande wa kulia. Nami nikajibu nikamzungumza, and spake to the angel that talked with me, nikazungumza na malaika aliyekuwa anazungumza nami, nini hizi? The angel that talked with me answered, malaika akanijibu akasema, haujui? Hujui hizi ni mambo gani? Nami nikasema, la, bwana wangu. Kisha akajibu akasema, hili ni jambo ambalo Mungu amezungumza kupitia Zerubabel, saying, akisema ya kwamba si kwa nguvu, not by might nor by power, but by my spirit saith the Lord, lakini kupitia roho wangu. Alafu Zerubabel anaambiwa pale chini, verse 10, fika mstari wa 10 ni kuonyeshe jambo. Tuko verse 10, Zechariah chapter 4 verse 10, sikiza. Zechariah chapter 4 verses number 10. Amina. Zechariah chapter 4 verses number 10 inasema, Kwa maana ni nani aliyedharau siku ya vitu vichache au vitu vidogo? Kwa maana watafurahia, they shall rejoice. Nao wataona nyundo, the plummet, katika mkono wa Zerubabel pamoja na wale saba. Unaona wale saba? Wale saba. They are the eyes of the Lord. Hao saba ndiyo macho ya Bwana ambayo inakimbia kimbia huku na kule dunia mzima. Kwa hivyo lazima watu waweze kuelewa macho ya Bwana yanakimbia kimbia dunia nzima. Malaika wa Mungu lazima wapande na washuke, maana lazima wahusike katika mpango wa wokovu, kwa maana lazima wahusike katika kushuhudia mbinguni. Wanashuhudia the records of men's sins, Zekaria anaonyeshwa. Lakini hawa wanakimbia kimbia duniani kisha wanarudi. Lakini kuna wale watiwa mafuta wawili, upande wa kushoto na upande wa kuume. Hawa hawatoki. Hao kazi yao ni kusambaza mafuta ya Mungu. Wale malaika wengine wanachukua na mimina duniani na wanarudi, wanachukua, wanamimina duniani roho. Wengine husema ni Mungu roho. Wengine husema ni Mungu roho. Lakini malaika wanahusika kuleta roho ya Mungu, the oil, na wanaleta duniani. Dada White ameandika statements nzuri nzuri tu, nyingi nyingi tu katika Letters and Manuscripts. Christ Object Lesson ameandika nyingi. The angels of God come from the throne with this oil. They have been sent to bring to us the holy oil of his spirit. Andika, Dada White anasema, Roho Nabii anasema malaika wametumwa kutumiminia roho ya Mungu. Unaona? Hili jambo lazima tuweze kulielewa. Kwa hivyo Yesu anashuhudia mbinguni. Ndio naona katika kushuhudia mbinguni tuweze kuweka haya mambo wazi. Tuweze kuelewa ya kwamba Yohana wa Patmo anapoandika Ufunuo mfano sura ya 3. Tunajaribu kung'ang'ana na network lakini nafikiri mambo itakuwa tu sawa. Revelation chapter number 3. Ufunuo 3. Aya yake ni ya 5. Revelation 3 verse 5. Revelation chapter 3 verses number 5. Inasema, yeye ashindaye nitampa kuvaa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima. Lakini sikiza Yesu, nitatubu ama nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika watakatifu. Baba na malaika, maana hao ndio wanashuhudia. Baba ameketi anashuhudia, malaika pia watashuhudia. Kwa hivyo Yesu pia yuko pale. Kwa hivyo lazima akiri majina mbele ya Baba na mbele ya malaika watakatifu. Wanashuhudia mbinguni katika mpango wa wokovu. Baba, Yesu na malaika watakatifu wanashuhudia. Lakini kuna watu huenda hawataelewa kwa haraka kitu ambacho kinasemekana. Ndio unaona quotation nyingi za Dada White, mi nasema kwa kiasi kikubwa hazijaeleweka sana na watu. Hazijaeleweka na watu. The Godhead was stirred with pity for the human race. Hiyo ni Counsels for the Church page 222 paragraph 2. Watu wanasoma tu wakienda mbio mbio. The Godhead was stirred with pity for the human race, comma. Baada ya Godhead kukuwa stirred, alafu anasema nini? And the Father, the Son and the Holy Spirit gave themselves for the working out of the plan of salvation. Mtu anaweza soma quotation haraka. Unaona? Kumbe ni hao watatu. Lakini Dada White anapokuja kuelezea, sasa anaelezea kwa undani. Anatuonyesha. Anasema God, Christ and angels are all working for the afflicted, for the suffering. Andika hiyo ni Christ Object Lesson. God, Christ and angels are all working for the afflicted, the suffering, the sinful. Give yourselves to God. Okay? Commit your life to Him and you place yourself and in the hands or under the sanction of the three holiest beings in heaven. God, Christ, angels. Roho ameenda wapi? Na ndio naona Yakobo hakuona Mungu Roho kwenye nini, kwenye maono.
Ama kwenye dream aliyokuwa nayo, aliona Baba, Yesu na malaika. Lazima tuweze kuangalia haya mambo kwa undani ili tuweze kujua yanahusika husika vipi katika mpangilio wa mwisho. Acha nisome andiko la mwisho kwa sababu ya network imekuwa na tatizo. Revelation 14. Fungua Revelation 14 nikuonyeshe kitu. Ujumbe wa malaika yule wa tatu. Angalia. Wangapi wanashuhudia? Sikiza vizuri. Revelation 14 verse 9. Tunasoma na wewe. Na nataka niombe Mungu akusaidie uionee pale. Revelation 14 verse 9. Network is weak, but Mungu atatusaidia. Acha nisome hii. Inasema hivi. Revelation 14:9 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika mkono wake wa kuume au katika kipaji cha uso. Sikiza verse 10. Yeye naye atakunywa katika kikombe cha mvinyo ya Mungu. The wrath of God. Andika kitabu chako, andika Mungu, God, iliyomwagika pasipo kuchanganywa katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele za malaika watakatifu. Andika holy angels. Atashuhudia. Na mbele za mwana kondoo. Andika Yesu, malaika na Yesu. God, Christ, angels ndio wanashuhudia. Hata mateso ya mwisho ya wale ambao watakataa Mungu, neema yake na ukweli, wale wanakuja kushuhudia, maana ndio walikuwa wanashuhudia mbinguni. Ni nani? God, Christ, angels. Mungu Baba, Yesu na malaika watakatifu. Na huo ni ujumbe wa malaika watatu. Hii ni kusema nini? Usipoelewa ujumbe huu unaohusu Mungu Baba, Yesu na malaika watakatifu, hauwezi kuhubiri ujumbe wa malaika huyu watatu vikamilifu, na hauwezi kuhusika katika kazi ya Mungu, maana utakuwa katika spiritualism, katika mafundisho ambayo ni mapotevu. Mungu anajaribu kutuonyesha ya kwamba wale ambao wanashuhudia mbinguni ni Baba, Yesu na malaika watakatifu, na ni wao watashuhudia kuteketezwa kwa watakatifu. Wewe umeona Mungu Roho ametajwa hapo, ati hata yeye atakuwa hapa ameweka macho anaangalia vile watu wanateketezwa. Umeona hapo? Umeona katika Biblia? Umeona watu wakiteketezwa? Yeye atakuwa wapi? Maana hatakuwa akiangalia. Biblia inasema ni Baba, Yesu na malaika watakatifu. Ukweli ni kwamba wao ndio wanashuhudia mbinguni na ndio wanahusika katika mpango wa wokovu, kuzungumza na wanadamu. Hata kusoma Isaia 30:21 inasema, na sauti, masikio yako itasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii. Hao ni malaika watakatifu wanaonong'oneza na sisi tuingie katika njia ya kweli ya haki tunapogeuka kwenda mkono wa kushoto wala kulia. Kwa hivyo Mungu ameweka all the things required, vitu vyote ambavyo vinahitajika ili mwanadamu aweze kuokolewa. Inamaanisha wale watakaopinga mpango wa wokovu wa Mungu, watakapokuwa wanateketezwa, Baba, Yesu na malaika watashuhudia, maana wao ndio walikuwa wanashuhudia dhambi zao mbinguni kwenye vitabu. Wao ndio walihusika katika huu mpango wote. Malaika walitumika kumimina roho kwa watu na kuwasaidia kuingia katika mpango wa Mungu, lakini wengine walikataa. Bwana awabariki sana. Tutakutana kesho katika part 2. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi jioni ya leo, na muwe na sabato njema. Tunaomba. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu umetufundisha mengi kuhusiana na mpango wa wokovu. Endelea kutubariki. Samehea kila mmoja wetu dhambi na makosa. Tumeingia katika ibada Sabato takatifu. Kuwa pamoja nasi Bwana, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana abariki sana watu wa Mungu.